Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili, Yesu anaendelea kuwaambia wanafunzi wake pamoja na wafuasi wengine wanaomfuata kwamba yeye ni chakula cha uzima. Lakini jambo hili kama tunavyoona linakuwa gumu sana kwa baadhi ya watu. Baadhi ya Wayahudi wanarudi nyuma, linakuwa ngumu kweli. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, hata baadhi ya wanafunzi wa Yesu wanataka kurudi nyuma. Jambo hili pia linamshtua Yesu. Anasema, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro anasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe una nayo maneno ya uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, ukitazama unaona Yesu anashtuka kwa sababu hawa mitume ambao wamekaa na Yesu muda mrefu wanategemewa kwamba waonyeshe imani, wawasaidie hata wale ambao wamekuja kujiunga baadaye, kama Wayahudi walioondoka. Maanake mitume ingetakiwa wawe wa kwanza, lakini cha ajabu ni kwamba mitume na wao wanaonyesha udhaifu. Ndugu zangu, Yesu pia anatutegemea na sisi wale ambao tumekuwa wa kwanza kuingia kwenye imani, anatutegemea tuonyeshe imani. Wewe ni mama, ni baba, ulikuwa umeshajikita kwenye imani, umeshapokea sakramenti, umeshakaa kwenye kanisa. Linda imani, usiwe sababu ya kulirudisha kanisa nyuma. Hata pale mahali ambapo pengine kanisa halifanyi vizuri au kunatokea pengine jambo fulani ambalo sio zuri, usiwe wa kwanza kushedadia na kuwakwaza wengine. Kuna ambao imani yao ni kidogo, watarudi nyuma. Yesu anakutegemea sana. Mfano mimi kama padri, Yesu ananitegemea nionyeshe imani, nisiwe wa kwanza kumkimbia. Badala yake nionyeshe imani, niwanyanyue waamini waweze kumfikia Yesu vizuri. Kwa hiyo sisi tujifunze leo, wale ambao Yesu ametutendea makuu katika maisha yetu, ametusogeza kwake, ameshatufanyia makuu, tuwe wa kwanza kuwanyanyua wale wenye imani kidogo, tuweze kuwapeleka kwa Yesu. Katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume, tunasikia nguvu ya Yesu mfufuka inaendelea kufanya makuu. Na leo Petro anamfufua Tabitha au Dorcas, yuko katika mji wa Yafa, anamfufua kwa jina la Kristo mfufuka. Ndugu zangu, ukijaribu kuangalia hii scenario yote, unaona wale wajane wanabeba nguo, wanamuonyesha Petro wakati Petro anaingia, huku akilia kwamba hebu angalia alichotufanyia, hebu angalia alichotutendea. Yaani hapa ni kitu kizuri sana, ukumbuke ukifa kuna kitu watu watabaki nacho, kile ulichowatendea. Matendo yako mema watu watayabeba, watamuonyesha Mungu. Yaani watasema, Mungu naomba umrehemu kwa aliko, mpokee kwako mbinguni. Yaani watanyanyua kama zile nguo. Tenda vizuri ili watu basi wakuombee, hata kama ukiwa umeshaondoka hapa duniani, wakuombee kwa Mungu baraka uweze kuingia mbinguni. Kuna watu wanatenda vibaya kiasi ambacho wanakwaza, na katika kukwaza huko basi maanake watu wanabaki na malalamiko, maanake wanakushtaki kwa Mungu. Kwa hiyo leo ujifunze kwamba ukiwa unatenda jambo, watu watamuonyesha Mungu tu. Watu watamwambia Mungu, hebu angalia huyu mama alivyonifanyia vizuri, naomba umbariki. Kama alivyobeba zile nguo za Dorcas kumuonyesha Petro. Hebu angalia alivyokuwa anashona nguo.